We are destroying our planet. We can clearly see the effects of our own actions and climate change all around us. It's time to act now. My name is Ghamid Abdulbasat. I am an environmental scientist and activist.
We're joined now by Ghamid Abdulbasat.
I'm speaking on behalf of the Global Youth Biodiversity Network. I don't want to discuss climate and environmental problems only in offices and conference rooms.
Ukitunza mazingira yanakupa reward.
Ndio.
Tuko tunafuatilia hata ndege walio hatarini kutoweka duniani.
In Sauti ya Kijani, I meet interesting people, learn more about their challenges, see solutions.
Legeza kidogo.
Kazi pia sio ndogo. Join me and learn how we can act at Sauti ya Kijani.
Kwa hiyo tunatakiwa tuichote hii eh?
Karibu tena katika Sauti ya Kijani, kipindi ambacho kinaendelea kutufundisha namna ya uhifadhi, utunzaji na namna bora ya kuimarisha afya ya mazingira yetu. Kipindi kilichopita tulitembelea Mto Kizigo kijijini Sasilo na tukaona changamoto kubwa ni mmomonyoko wa udongo. Binafsi mimi ni shabiki mkubwa sana wa upandaji miti. Upandaji wa miti ni suluhisho kubwa katika kutatua tatizo hilo. Na leo hii tupo hapa shule ya msingi Sasilo kukutana na Mwalimu Richard, mwalimu ambaye atatueleza zaidi kuhusiana na kampeni yake ya upandaji miti.
Mimi tangu nilipokuwa shule ya sekondari nilibahatika kuingia kwenye klabu moja ya mazingira ilikuwa inaitwa Mali Hai. Kwa kuna vitu ambavyo nilijifunza Mali Hai nikawa viko ndani ya damu yangu vikanifanya nipende mazingira. Kwa jina naitwa Richard Joseph Beda, ni mwalimu wa shule ya msingi Sasilo. Vile vile ni mwalimu wa mazingira na pia najihusisha na utunzaji na usimamizi wa kitalu cha miti. Kwa nilipokuja katika shule hii nikakuta mazingira kwa kweli yalikuwa hayavutii. Kuna vitu nikawa navifanya vya mazingira kwa sababu ile nani ndani ya moyo wangu kuna kitu cha mazingira. Kwa nilipokuja hapa shuleni nikaanza kuvifanya vile vitu, nikaanzisha bustani za maua, nikaanzisha nikaa napanda panda vimiti. Kwanza mimi huwa nafurahi sana kama kitu nakipenda, halafu unakiona mtu anakichukua, halafu anakitunza kinakuwa. Kwa hiyo ile kitendo cha kuona ile miti ikiwa inakuwa ambayo nimetoka kwenye mikono yangu, kwa najisikia amani sana. Na wewe hapa kwa nani? Yeah.
Mambo vipi?
Ah, safi salama kabisa.
Habari za asubuhi. Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Wanafunzi mjambo? Kwema, mambo vipi? Uko vizuri eh? Sasa pole na majukumu bwana.
Ah, tunashukuru bwana.
Naona mko busy busy kidogo hapa. Sasa leo nini kinaendelea hapa ya asubuhi yote?
Tuko bize hapa. Bwana, hapa tunakagua magugu yaliyota kwenye miche yetu, pia tunaangalia na wadudu waharibifu, pia tutakuwa na shughuli ya kuandaa viriba kwa ajili ya kuweka mbegu mpya.
Ndio. Aha, aisee, naona kazi ni nyingi kidogo.
Kazi ni nyingi kidogo ndo tunapambana nazo.
Kweli. Hongera sana kwa yote. Sasa kwa nini wanafunzi?
Nashukuru sana.
Yaani kwa nini umeamua kudili na wanafunzi hasa?
Bwana, nimeamua kudili na wanafunzi kwa sababu nimeona ndo njia sahihi, sababu nitapandikiza kitu ndani ya mioyo yao juu ya hili swala la kuandaa nini kitalu cha miti.
Ndio. Ndio.
Na hawa wanaweza kuwa mabalozi wazuri zaidi katika jamii waliko, kwa sababu wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa wanaweza kawa chachu na wakanisaidia mimi katika hili swala la kutunza mazingira.
Kweli.
Ndio maana nimeamua kufanya na hawa vijana.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Sasa bana na mimi kidogo nataka nishiriki. Kidogo na mimi nichafuke hata mikono jamani.
Kazi iliyopo basi tuchanganye udongo hapa ili tuweze kuandaa viriba vipya.
Ndio. Ndio. Basi sawa. Naam Mwalimu Richard. Sasa kidogo hapa naomba, naona kuna mchanga, kuna udongo wa aina mbalimbali.
Ndio.
Naomba kidogo maelekezo ili tuweze
Huu tunaoita ni udongo wa porini.
udongo wa porini
Udongo wa porini ambao unapatikana chini ya miti.
chini ya miti, sawa. Na ule pale mbolea kutoka kwa vinyesi vya mifugo na maanisha.
Hii ni mbolea na huu ni mchanga wa wanyama, mifugo.
Sawa. Na huu ni mchanga.
Na hiyo huo ni mchanga.
Aha. Kwa hiyo mchanganyo wake unahitaji kama vipimo vya aina gani?
Mchanganyo wake unahitaji hapa tuwe na ndoo tatu, tuwe na ndoo tatu na ndoo moja, lakini sisi tutatumia mkono kwa sababu kama kipimo na huu mikono mitatu.
Aha. Mkono kama kipimo. Sawa. Tatu. Mimi natakiwa niweke mmoja, huku naweka mitatu.
Hapo tunaweka mkono mmoja na huku tunachukua mitatu tena.
Tatu. Kisha tunachanganya.
Baada hapo tunachanganya
Sawa. Unasaidia kuwa yani kupitisha hewa na pamoja na maji pia.
na maji pia katika mmea.
Sawa sawa.
Maana udongo ukiwa mfinyanzi maji hayawezi kupita vizuri kwenye mmea.
Sawa sawa. Sawa.
Tunaweka maji kidogo.
Ndio.
Tayari tunachukua kiriba chetu.
Chukua kiriba.
Tunajaza huu udongo.
Jaza udongo.
Tunajaza udongo kwenye kiriba chetu vizuri.
Sawa.
Baada hapo tena Tunaongeza tena udongo.
Mchanga wako uweze kudondoka.
Sasa huu wa juu ushindilii sana.
Udongo mwingine. Aha.
Tunashindilia kidogo.
Kidogo.
Tunashindilia kidogo.
Okay. Okay.
Tunashindilia kidogo, baadaye sentimita 1 tunaweka mbegu yetu.
Sentimita 1 na kuweka mbegu yetu. Ningependa kujua changamoto ambazo unakutana nazo, maana kila kazi ina changamoto yake bwana.
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi.
Ndio. Nyingi sana.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ninayokutana nayo bwana katika uandaji ni muda.
Muda.
Unakuta hawa vijana wangu wana muda mchache sana. Mchache.
Sababu anatakiwa akasome.
Maana anatakiwa asome pia.
Kuna haja naona kuweka hii elimu katika mitaala yetu bila shaka. Elimu ya mazingira katika mitaala isiwe ni kama somo la muda mfupi au la wanasema wenyewe part time, yani hii ni jambo ambalo ni fundisho kabisa na ni somo.
Kwa kweli ina haja. La muda mfupi. Lifundishwe kabisa, kuwe na kipindi cha udongo atatengeneza nini, itasaidia sana.
Kweli, ni kweli, ni kweli. Kitu gani ambacho kinaendelea kusukuma uendeleze hii kazi?
Ni kitu ninachokipenda, kiko ndani ya moyo wangu, ndio maana napenda kukiendeleza na napenda wenzangu wakifahamu.
I see. I see. Kwa kweli ni jambo ambalo linahamasisha. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi umenihamasisha na mimi niendeleze hii kazi ninayoifanya.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa hapa kinachofuata ni kitu gani baada ya kuweka mbegu yetu?
Kinachofuata baada ya kuweka udongo wetu, tunafuata ni umwagiliaji. Kwa tutakipeleka kwenye kitalu kwenda kukipanga, alafu tunamwagilia.
Umwagiliaji. Aha, okay, cool. Sawa.
Baada hapo tunaweka kitalu chetu. Baada hapo tunamwagilia.
Sasa maji kidogo.
Tunamwagilia na vyote.
Sasa Mwalimu Richard, nilikuwa najaribu kuuliza, unajua hapa najua changamoto ni nyingi.
Naam. Ndio.
Kwa usambazaji pia umesema unagawa pia na nje ya kijiji hichi. Inakuwaje kuwaje hapo?
Ndio. Mfumo niliofanya baada ya kufikia hatua ya kutoa hii miti, wale naowagaia ile miti wanakuja kuchukua miti huwa naandika orodha yao.
Ndio.
Alafu nakuwa natenga, kuna baadhi ya siku nawatembelea kuangalia miti aliyoichukua ameifikisha hatua gani, na kama ilikufa najaribu kumuuliza changamoto, nini kimekusibu mpaka miti hiyo kufa.
Aha, orodha. Amefikisha hatua gani? Sawa sawa.
Kwa atakaponipa hizo changamoto kama ziko ndani ya uwezo wangu, basi nampa ushauri au nyingine ukachukue tena fanya 1 2 3.
Imekuwaje kuwaje? Aha. Sawa sawa. Basi bwana, mimi nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Nimefurahi pia kupata kidogo ukumbusho wa hii elimu hapa.
Nashukuru pia kwa kuwepo. Ndio, ndio.
A small reminder, the benefits of trees. Trees absorb carbon dioxide from the air and release oxygen that we all need to survive. Trees regulate the climate. They regulate the temperature by creating shade and releasing water vapor into the air, and so help increase rainfall. Trees and forests are like sponges. They absorb large amounts of water and slowly release it back into the air and the ground. Trees stabilize the water balance of entire regions. Tree roots hold soil together and prevent erosion. Fallen leaves and dead trees nourish the soil and make it fertile for other microorganisms and plants to grow. Trees increase biodiversity and habitats. They provide food and shelter for animals and smaller plants. Without them, our ecosystem will collapse. Upandaji wa miti ni mbinu mojawapo ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Ingawa kuna mbinu nyingineyo yenye jina la kustaajabisha kidogo iitwayo Kisiki Hai, mbinu ambayo ilienezwa nchini kwetu hapa na taasisi ya Lead Foundation. Leo nipo hapa kijiji cha Mungaa, nakutana na mzee Alfred Mkanga ambaye ni mkulima, maisha yake yaliyobadilika kutokana na elimu aliyopatiwa ya Kisiki Hai. We meet farmer Alfred Mkanga during pruning. It simply means just to cut the smaller branches of a tree and not chop the whole tree like he did before. Vipi hali mzee wangu?
Safi bwana.
Naam, shikamoo.
Marhaba.
Naam, nini kinaendelea hapa? Naona uko busy kidogo.
Niko kwenye kazi bwana.
Hali ilikuwaje wakati unahamia katika eneo hili miaka mingi iliyopita?
Lilikuwa pori, kwa sasa hivi
Kuna pori kabisa.
ilikuwa pori hasa. Sasa kuja kufyeka kwa sababu naangekea shamba.
Aha, unataka kutengeneza shamba.
Nipate mashamba, nipate chakula.
Ndio. Kwa hiyo ulifyeka tena pori kwa ajili ya kuwa na shamba. Farmer Mkanga tells me when the trees disappeared, the water disappeared as well. He had to walk long distances. He was desperate, but then he was introduced to the Kisiki Hai approach. In doing so, he followed 4 simple steps. Step 1.
Select the stumps you want to protect. Step 2. Select the best few shoots of the stump and cut all the others. Step 3. Put a mark around the stems that you want to let grow. Step 4. Keep protecting the trees throughout the year. Lakini mzee, unaweza ukanionyesha labda kisiki hai hapo ulichokuwa nacho mfano wake?
Mfano wake kama hichi.
Kumbe tunao hapa mfano wake.
Mfano wake kama hichi hapa.
Naam. Jamani, mfano wa kisiki hai nadhani mnajionea matawi yanavyoendelea kuchipua hapa. Naam mzee.
Hiki kilikuwa kikubwa, Kimeondoka, nilifanya vipao.
Kilikuwa ni kikubwa. Ume Mzee Mkanga, wewe ni mkulima. Faida ya kisiki hai unaionaje katika maisha yako?
Napata mbao na hapa hapa kwenye eneo la na maji Napata faida ya maji yapatikana, hata ingawa kidogo, lakini napata.
Mbao katika na maji. Na maji. Kwa kiasi Nilipita hapo nyuma hapo, ni kweli.
Si umepitia pale, unaona maji bado yako.
Aisee mzee, nakushukuru sana. Hakika hii ni elimu tosha. Asante sana mzee Mkanga.
Sawa.
Naam, watazamaji wa Sauti ya Kijani, tumepata kusikia mengi sana katika kipindi hiki cha miti. Tumepata kuona watu wengi, kukutana na watu wengi ambao wametufundisha sana umuhimu wa upandaji miti pamoja na kurejeleza hali ya miti ilivyokuwa zamani. Kipindi kijacho tutakutana na mdau mwingine ambaye yeye anajikita katika masuala ya kilimo hai, na zaidi tutajifunza kuhusiana na kilimo hai cha pamba. Tukutane katika kipindi kijacho.
Pamba.